Asubuhi tulivu kabisa, karibu sana. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Karaita. Karibu tutazame kurasa za magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kuna taarifa nyingi nzuri ambazo zimeandikwa hii leo. Kubwa, nianze na gazeti la HabariLeo. Imeandikwa IGP aagiza wahujumu SGR wakamatwe. Habari hiyo ipo kwenye ukurasa wa mbele leo. Lakini pia ujenzi barabara njia 8 da Pwani wafikia asilimia 96. Hiyo pia nayo leo imeandikwa na gazeti. Lakini ipo ya wanaume mnaopigwa, mnaonyimwa unyumba, toeni taarifa. Habari hiyo hii leo imeandikwa na gazeti hili. Nani amezungumza hayo? Basi hakikisha unapata nakala ya gazeti la HabariLeo uweze kujionea nani kasema hayo. Lakini EWURA yachunguza moto shuleni, ukurasa wa mbele, vichwa vya habari gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Ngorongoro ya fuzu nusu fainali CECAFA. Lakini Simba yafurahia mapokezi huko Abuja na ifahamu historia ya Diego Maradona. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la Daily News ukurasa wa mbele, trilioni 7 kuchochea uchumi wa bluu Zanzibar, na mradi wa ujenzi wa barabara Tanzania Kenya mbioni. Lakini pia EALA yaweka shabaha katika sekta ya mifugo. Ni ukurasa wa mbele huo, habari hiyo imeandikwa na gazeti la Daily News. Makamu wa pili wa rais Zanzibar awaonya wakandarasi. Upande wa michezo, Kaze afunguka furaha yake huko Yanga. Lakini pia Ngorongoro yatinga nusu fainali CECAFA, na Maxime avutiwa na kikosi Kagera Sugar. Vichwa vya habari kwenye kurasa wa mbele pamoja na kurasa za michezo za magazeti mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook HabariLeo, lakini pia HabariLeo Daily News kwenye Facebook pamoja na Instagram na kwenye Twitter pia tunapatikana, tunaweka huko habari na matukio mbalimbali. Nikukumbushe jambo moja kwamba magazeti haya huwa yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni. Mimi ni Brown Kalaita, asante na uwe na siku njema.